Wekundu wa Msimbazi Simba Sports leo imefanikiwa kuondoka na ushindi mnono wa magoli 4-0 ikiwa wana mfululizo wa kupata matokeo ya goli moja moja, kitu ambacho kilifanya mashabiki wao wakasirike. Au hapa ni mashabiki wa Simba mara baada ya game kumalizika kwa ushindi mnono na mpira mwingi kutoka Clatous Chota Chama, lakini pia hat-trick ya John Bocco ambaye alikaa muda mrefu pasipo kufunga.
Ilikuwa inatupa tozana mawa. Tulikuwa tunakamata huzuni kwa sababu Simba sio timu ya kukamata ushindi ya goli moja. Yanga oya inashindaga goli moja. Simba nayo tu tunashinda goli moja. Simba ambayo inakamata club bingwa Afrika. Tuko club bingwa Afrika. Tukamate ushindi sawa na matimu mengine. Ndio vile unaweza ona leo tumekamata ushindi. Na ushindi ya leo hii tunapeleka zawadi kizuri leo naongea na Ayo TV. Millard Ayo ndio ilikuwa page wa kwanza kumtakia yeye ndo leo. Sisi wana Simba tunamupa GSM kama zawadi wa birthday, tunamupelekea yeye kwa sababu AK yake anajiita nani? Simba. Kwa happy birthday Simba. Ushindi ya leo tunakupa wewe kama zawadi mkubwa, ila pia hata jinsi ambao football imechezwa ndio football wa Simba, ndio identity wa Simba, pasi mengi, football wa kasi mpaka mwenye box. Leo kapteni wetu John Bocco amefunga, tunafurahi. John Bocco amefunga, sio tu yeye kwa sababu gani? John Bocco Kiswahili yake jina yake inaitwa nani? Yohana. Ushindi goli tatu wa John Bocco wa leo inaendana na maandiko ambayo yako mwenye kitabu ya Yohana ambao ni jina yake. Ukikamatana na Bible Yohana sura wa 3 mstari ya 7 jinsi ambayo inaongea. Labda niwekane nayo hapa. Yohana sura wa 3 mstari ya 7 inasema, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Hii hapa jinsi inaongea. Yohana 3:7 inaongea, usistaajabu kwa kuwa nilikuambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili. Kitabu ya John chapter 3 line number 7. Na leo John Bocco ameweka goli tatu ikiwa ni kitabu ya Yohana sura wa 3. Ametembea mwenye jina wake, mwenye maandiko yake. Mule mule ndani unaweza ongea. John amezaliwa mara ya pili kama maandiko yanaongea. Kwa tusishangae maandiko yenyewe imetuambia. Ukichukia Bocco kuweka goli tatu leo, unachukia mpaka maandiko ya Mungu.
Chama
Ukifurahia unafurahia pia mpaka unafurahia pia mpaka maandiko ya Mungu. Unapokea baraka.
Chama amerejea leo baada ya kukosekana kwenye mechi tatu kutokana na kupokea adhabu. Unazungumzaje uwezo wake wa leo?
Hamuna mchezaji kama Chama mkubwa. Hamuna mchezaji kama Chama. Hivi tunaongea mechi wa leo sio tu wana Simba wameangalia. Mpaka watu wa timu nyingine walikuwa wanafuatilia mechi. Wengine banekuya mwenye uwanjani, wengine wamekala mwenye matelevisho banaangalia. Juu ya kitu gani? Wao wenyewe wanayo furaha kumwangalia Chama. Wao wenyewe wanayo furaha kumwangalia Chama kwa sababu hawana mchezaji kama Chama. Unaona jinsi ambavyo football imelainika. Chama ni mchezaji ambaye unaweza kumchukia ukamweka mwenye timu wote kombe ya dunia inaanza na akaingia akacheza.
Wacha bwana.
Chama kombe ya dunia mweke mwenye timu wote ile anacheza.
Hebu mchagulie timu gani unafikiri unaweza kumweka Chama kombe la dunia ile akacheza?
England unachukua ukamweka pale Master Nanga.
Unamtoa nani?
Chama anaingia pale anawasha moto. Sasa angalia Chama acheze nyuma ya Foden, Harry Kane. Unategemea kitu gani? Chama huyu unamweka pale mbele ya Foden. Anaweza achana na Kevin De Bruyne. Ila kumbe ndo Clatous Chota Chama vile tu amezaliwa Zambia, ilikuwa makosa.
Atakuwa wapi England?
Ilikuwa mwenye maulaya, mwenye makitu gani? Ndio litakiwa wewe huko. Basi ndio ilitokea tu mwenye bahati mbaya akazaliwa mwenye hiyo. Lakini Chama kombe ya dunia anakamatana na timu wowote ule na kufikisha mbali. Leo hata timu ya Simba unaona football imekuwa laini. Unaweza kuona Ruvu wepesi. Ila kwa sababu mtu yani Clatous Chota Chama.
Kwa Simba ni chama.
Sio Simba ni Chama, football ni Chama. Definition ya football ni Chama. Timu wowote ule. President wa Yanga mwenyewe aliongea.
Aliulizwa unataka kuwa na Chama, akasema why not? Hiyo ni president wa upande wa pili. Why not? Leo, kesho, mwenye kesho kutwa, mwenye mawiki, mwenye masiku yote anatamani kuwa na mchezaji kama Chama, hawana. Wanatamani kuwa na mchezaji kama Chama, hawana. Viongozi wanaokuya, walioondoka, wanaongea, wanatamani kuwa na mtu kama Chama, hawana. Kwani Simba tusijivunie juu ya huyo mtu?